Leo hii niko hapa kwenye viwanja vya Nane Nane Themi Arusha. Nimefika na mifugo yangu hapa, nimekuja na ng'ombe bora wa maziwa, nimekuja na dume bora la maziwa, nimekuja na mbuzi wa maziwa, pia tuna kuku machotara. Kwa hiyo tunafurahi kuwa na wafugaji na wakulima wenzetu mahali hapa kwenye viwanja hivi, lakini pia nisiwe mchoyo wa fadhila, niweze kuishukuru sana serikali yetu inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuturudishia tena maonyesho haya ya Nane Nane kwa kipindi cha mwaka huu, kwa sababu kama mnavyoelewa, miaka ya nyuma maonyesho haya yalisimamishwa au yalifutwa kwa muda, na wakulima au wafugaji tuliachwa kama yatima, kwa sababu viwanja hivi ndiko tunakokutana na wafugaji na wakulima wenzetu, tunabadilishana uzoefu, unaangalia kazi za mwenzako, mwenzako anaangalia kazi zako, tunajifunza vitu mbalimbali kwa kuangalia wenzetu wanafanyaje.
Amefuga ng'ombe wake vizuri sana, japo mimi si mfugaji wa ng'ombe, ila napenda kunywa maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo hilo ni mojawapo katika upande wa ng'ombe. Lakini pia nimeona kulikuwa kuna nafikiri kuna ng'ombe wa nyama, nimekutana na ng'ombe pale ana kilo karibia 900 na kitu. Dume mmoja pale nimemkuta pale ana kilo 900 na kitu na umri wake ni miaka 2.5. Na wanasema anakula kawaida tu. Anakula chakula majani ya kawaida, sio kwamba analishwa vitu vya tofauti sana. Anafugwa kienyeji tu.
Hivyo basi, kwa upande wangu binafsi, mimi nawakaribisha sana wafugaji wenzangu au watu wanaotaka kuingia kwenye industry ya ufugaji, wa vijana wanaomaliza vyuo wasitegemee kutegemea kutafuta ajira sehemu mbalimbali, waje kwenye ufugaji, wafuge vitu mbalimbali, wafuge kuku, wafuge mbuzi, wafuge ng'ombe, wafuge sungura, wafuge njiwa, hata mbwa ni biashara, na kilimo cha aina mbalimbali inaweza ikawatoa kibiashara wakafikia sehemu ambazo malengo yao walikuwa wameyafikiria, tofauti na kutegemea tu kwamba kukaa maofisini, kupiga viatu rangi, kufunga tai. Shambani kila kitu kinapatikana.
Kuwa wa kwanza kusubscribe chaneli yetu ya Bunge Online TV, pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu.